Ubwela, ubaya ubwele, ubaya ubwela, leo kweli ulikuwepo?
Ubwela, mzee ubaya ubwela. Ubaya ubwela, si umeona ubaya ubwela ulikuwepo? Matokeo tumeyapata, ndio tulikuwa tunayataka. Shida wa mpira ni matokeo. Pointi tatu muhimu tumeshazipata.
Inakukumbusha nini mara baada ya kutokea tukio la nyinyi kuto kucheza dhidi ya Yanga Afrika na mchezo leo ambao umepata matokeo?
Sisi kutocheza na Yanga Afrika sio kwamba tumeikimbia Yanga. Sisi tumefuata kanuni zinavyokwenda. Na kwa mchezo wa leo tulivyocheza inatuonyesha bado tuna matokeo. Yanga tunamkaribisha, tunajua kesho anacheza hapa na Coastal, sawa? Na sisi tunamwombea, hatumwombei mabaya, tunamwombea ashinde ili tukutane naye. Asije akasema tumemkimbia. Tunaomba kesho ashinde ili tukutane naye mbele ya safari, asije akasema tumemkimbia.
Mnamtaka na huku tena?
Tunamtaka.
Na huku.
Tunamtaka na huku.
Leo man of the match ni nani kwa kama mchezaji ambaye amekufurahisha kwenye mchezo wa leo?
Mchezo wa leo umeuona ulivyokwenda. Mchezo tumepata matokeo, tumefurahi, sawa. Leo Mkwala ameonyesha kidogo vitu kidogo, kuna udhaifu, lakini ameonyesha one match, amecheza mchezo mzuri sana.
Kwa hiyo hii inakupa nini kwamba benchi la ufundi limwamini sasa Mukwala kuliko Ateba ambao watu wengi tunamuona kwa upande wako hii?
Wachezaji wetu wote wako yani mpira, professional wa mpira unaweza kumkataa mpira game, lakini umemwona Ateba alivyofanya. Ateba amefunga goli moja zuri sana. Kwa hiyo Ateba amekosa magoli karibu matatu, lakini yuko kwenye kiwango kizuri. Ndio maana tulisema sisi Simba bado tunatengeneza timu. Lakini timu inayotengenezwa ni timu ya mafanikio. Sio unatengeneza timu ya kubahatisha. Timu tunayotengeneza ni ya mafanikio. Kwa hiyo wao wenzetu ndio maana hata juzi waliogopa, walichungulia, wakajua tukiingia hapa tunakwenda kupigwa. Wakaleta mabaunsa wao wakawashinda. Unaona? Lakini sisi tunasimamia kanuni, wanasema eti hawachezi dabi. Sasa hii nchi inaongozwa na sheria na taratibu. Wao watakuja kwenye dabi, tutakutana nao. Na ndio maana tunaomba kwenye F hapa tukutane nao. Tunaomba kesho washinde ili tukutane nao, wasije wakasema tumewakimbia.
Bwana mzee wa Ubwela unarudia mara ya pili, mnawataka
Tunawataka huku, tunawataka huku na kwenye dabi tunawataka.
huku. Sasa kama kule ilikuwa vile, huku kweli mtacheza?
Kwa yani kanuni zinakwenda. Ndio maana ninawaombea kesho washinde ili wasimpige, Coastal wasiwapige. Kesho tunawaombea wamshinde kesho Coastal ili tukutane nao, alafu tuone wanaingilia wapi. Sasa watu wanaogopa, wanaanza kusema mbuzi mbuzi. Wewe unaogopa mbuzi? Wewe binadamu unaogopa mbuzi?
Ngoja kwanza, story ya mbuzi hii kweli sio kweli?
Ah, hii story ya mbuzi si kweli. Hao wanaogopa mbuzi, unaogopa mbuzi wewe? Je,
Ya mashehe wafupi kweli sio kweli?
sasa tungetoa nguruwe, si ndio ilikuwa balaa? Mbuzi sadaka, watu wanataka wale wafuturu wachome nyama wale, alafu unaogopa mbuzi wewe. Ule walimwona mbuzi? Maneno mashehe mafupi utafikia eti vinyago wazee gani hao? Yaani hao wanatunga story, hawana mpya hawa. Lakini tunasema hawa tutawasimamisha. Tunachoomba bodi ya ligi isimamie ukweli. Hii imeleta fedheha. Imetikisika, watu wamekufa, watu wamekula hasara, wametoka. Mimi hapo unavyoniona nimetoka Simiyu.
Acha bwana.
Natoka Simiyu.
Kwa hiyo tangu ulipokuja mchezo wa dabi hujaondoka.
Tangu mchezo wa dabi sijaondoka, nimetoka Simiyu. Ujua mapenzi nilionao, nauli ya kutoka Simiyu kuja huku na kurudi mpaka na maradhi karibu 500,000 namaliza. Na naendelea kuisubiri Simba na tarehe 14 niko hapa.
Hii uondoka hii kwa sababu ya dabi tu, hasira ya dabi.
Hii asili ya dabi tu hii, nimsubiri Dodoma. Ah, wewe unafia mchezo, uliza mzee Kibuyu, Kibuyu kinatoka Simiyu.
Weka vitu tuone, vitu kwa ushahidi, vitu kwa ushahidi, vitu kwa ushahidi, vitu kwa ushahidi.
Kibuyu kinatoka Simiyu. Wewe unafanya Simiyu, unafanya mchezo.
Simiyu hii.
Kibuyu kimetoka Simiyu hiki. Hii ndio inamaliza hii. Hii Kalmanzila, ukisikia mzee wa Kalmanzila Tabora alikochomoka hii.
Bwana mzee ndio anasababisha mechi isichezwe vitu kama hivyo.
Shauri yao kamati ya ufundi ile mbaya hii. Inaitwa kamati ya ufundi ile mbaya hii. Wewe unaiogopa kamati ya ufundi ile mbaya hii? Hii kamati ya ufundi ile mbaya ukileta mchezo na kumaliza. Ndio maana walikimbia hii. Kalmanzila huyu. Ah. Wewe unafia mchezo wewe? Wanakuambia watu wezi si sawa. Kalmanzila walimuogopa, ndio maana wakakimbia. Wanasema wazee wafupi wafupi, wazee wafupi wafupi la magali. Kalmanzila huyu.
Mzee nani tena?
Naitwa mzee wa ubaya ubwela.
Wewe ndio ubaya ubwela mwenyewe.
Ubaya ubwela mwenyewe. Kwa jina maarufu ndio mwenyewe.
Ukisikia ubaya ubwela, ubaya ubwela ndio wewe.
Kwa jina naitwa mzee Engineer Abdalla Hamisi kutoka Simiyu. Ukisikia Simiyu huko sisi ni balaa. Si hatupandi gari, tunapanda fisi tu. Ukiswitch tu dakika 5 imesha gambo, ukisikia ndio huko ziko Simiyu. Sasa wanaogopa mbuzi, wanaogopa mbuzi watatoa sadaka. Au wewe wamechanganyikiwa. Eti wa mashehe mafupi mafupi wamekuwa Kalmanzila hao. Hao wamechanganyikiwa hawa, na tunawaambia safari hawachomoki. Walichungulia tu namna kona. Na walikuwa nakula hizi. Tulikuwa namaliza 2-2. Uliza Tabora tulimfanya nini? Muulize Tabora tulimfanya nini? Ndio kipigo leo kwa nakutana nacho. Sasa wamebaki, oh tumekutana na mbuzi. Tumekutana, wewe unaogopa mbuzi. Watu mwezi wa Ramadhani wanatoa sadaka, wanachinja mbuzi. Watu wale wafutulu, alafu unaogopa mbuzi.
Je, wangeona nyani si ndio balaa basi lao lingewaka moto. Alafu jana wanaosha kama vile mabubuzela eti basi linakwenda Bunju, unakwenda Bunju kufanya nini? Wamekosa sela hawa. Alafu leo unabaki kusema TFF tupe pointi 3, pointi 3 utapewa. Kabisa hajaingia uwanjani unapewa pointi 3. Ligi gani ya namna hiyo? Kwamba kabisa hakuna, refa hakuna. Alafu naomba pointi 3 wewe. Hakuna. Kanuni na sheria ndio zimetufanya sisi mpira uahirishwe. Hauwezi ukamkataza mwenzako asiingie uwanjani. Ndio maana mwandishi kutaka kuangalia. Angalia sisi tunataka kuingia uwanjani tumezuiwa. Bodi ya ligi imetangaza ligi mechi imeahirishwa saa 8, alafu saa 11 unaingiza gari uwanjani. Nani alifungulia lile basi? Kama ujua mautopolo hawa. Kwa hiyo hawa bwana ndio wanaharibu ligi ya Tanzania. Na mtu mmoja tu. Wewe ligi moja watu wanane unafadhili timu pointi za kuogotogota. Hebu wasimamie kanuni na sheria ligi, hakuna cha mdhamini, kila mmoja dhamini timu moja. Timu ikishindwa kupata mdhamini ikae pembeni, ligi iendeshwe hata na timu tatu uone.